Anaitwa bwana mkubwa, bwana, kuna mtoto kule kaokotwa. Anakwenda anasema, huyu bwana ndo wale ambao nilikuwa na wahitaji hao. Inaonekana huyu alikuwa anakimbizwa, lakini kaja mwenyewe. Nyi hamjui kwamba mie Mungu kweli. Huyu alikuwa anakimbizwa ndo kaja mwenyewe, hawezi kumkimbia Mungu, hawezi kumkimbia Mungu ati. Anataka kumchinja, anamwambia hapana, la taktuluhu, huyu humuui wewe. Huyu humuui, huwa ulioua, lakini humuache. Asa an yanfa'ana, huyu atatufaa mimi na wewe. Huyu atatufaa mimi na wewe. Akamwambia yanfauk, la, huyu atakufaa wewe, lakini huyu anifai. Na kweli labda wewe atakufaa, lakini sio mimi. Akaambia vyote iwavyo, lakini huyu nasema muache. Si unajua tena nyumbani unapoambiwa jambo shehe, mama aking'ang'ania jambo basi utakubali tu. Ikabidi sasa wahangaike, yeye mwenyewe ahangaike kutafuta watu wa kumlea. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amrejeshe, aliandaa mazingira ya kwamba atamrejesha kwa mama yake. Mazingira aliyoandaa Allah katika aya nyingine sema waharramna alaihi almaradhi'a, tulimharamishia wanyonyaji. Kwa maana si kwamba ilikuwa ni haramu kunyonya, yani Musa alifanywa akawa hataki kunyonya kwa mwanamke yoyote. Kwa hiyo kaokotwa akiwa na njaa kubwa sana. Mama Asia anahitaji mtoto wake aliyemuokota awe naye, na anaonekana ana njaa, atafutiwe wanyonyeshaji anyonyeshwe. Kila apelekwaye mtoto hataki kunyonya. Waharamna alaihi almaradhi. Mama anatia kikiri, tafuta bwana, watoto wengi, watu wengine wachafu. Firauni yeye kazi kuchanja mbuga tu, atafuta nani? Na kutoa bwana, nendeni fulani pale fulani bwana, kaleteni bwana, upesi upesi, haraka haraka. Na kweli wale watu wote wanakipenda kile kitoto kwa sababu wa alqaitu alaika mahabbatan minni fabasuratu bihi min junubi. Weshahangaika sana. Wakaona kwa mbali kuna mwanamke ambaye ndio dada mtu, akawaambia jamani, hal adullukum, inaonekana mshahangaika sana, sikufahamisheni nyinyi ndio yeye. Akaambia ittakulu itamshi ukhtuka fatakulu, pale alipokuwa akitembea kulifata nyuma nyuma dada yako, alafu fatakulu, akasema kuambia wale watu wakihangaika kutafuta onyeshaji, akawaambia hal adullukum, kwani sikufahamisheni ala man yakfuluhu, mtu wa kumlea mtoto wenu. Mimi namjua kuna mwanamke, wale watoto wa kukutu wengi sana wale, basi wakipelekwa kwake hutulia na wakakaa wakanyonya. Sikufahamisheni huyo? Watu wanahitaji tufahamishe, tufahamishe. Basi akaenda akachukuliwa, akaenda akamchukua mamake. Mtoto akataa kunyonya kwa mamake, kupelekwa tu anapewa mtoto ananyonya, wakaanza kufurahia. Mama Asia akafurahi na Firauna lenyewe pia limefurahi, maana linaona litateswa mpaka kesho, kila siku kwamba hajapatikana mtoto, itakuwa usingizi haupo. Kwa hiyo farajaanaka ila umma, tukakurejesha kwa mama yako wewe leo. Leo twakutuma, naogopa. Mdogo kipindi hicho. Farajaanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mama yako, lengo kaitakarra ainuha, ili litulie jicho lake, wala tahzan, asihuzunike. Na kweli baada ya kumnyonyesha pale kanyonya. Sasa anaambiwa mama, tunataka tukuajiri ukae hapa hapa, maana twakuajiri kazi, sio le nenda rudi. Si unajua waliofanyaka kule wa kukaa kule kule, eh? Sasa ukae hapa mama, umlee mtoto wangu. Lakini hapo alipoitwa huyo mama kwenda kumnyonyesha mwanawe, Allah anasimulia kwenye aya nyingine, wa in qadat latubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Anasema in qadat latubdi biha, yule mama wa Musa alikaribia kujidhihirisha. Si maskhara vo, mtu na mwanawe anakuja kuambiwa mwanao yule kule na ana njaa sana, na anafika pale hali iko mbaya. Alikaribia kujidhihirisha kusema yani ile nitume mwanangu, sio mama wanawake.
Laula arrabatna ala qalbiha, kama hatukuthibitisha ingesema mtume mwanangu, na ingesema akaona. Lakini anasema tulimthibitisha litakuna minal mu'minina, sio minal mu'minati. Yeye ni mwanamke, ilikuwa ije kwa jamu muannathi salim, si ndio? Litakuna minal mu'minati, haikuja minal, litakuna minal mu'minina, imekuja kwa mudhakar salim. Yani kwa sababu ule uvumilivu si wa kike, ule ni uvumilivu wa kiume. Mwanamme ndio mtoto aumwa usiku, shekhe, aumwa balaa kweli kweli, aumwa kweli kweli, roho yatakatoka. Mama mtu atembea huku na huku, tupo Wewe huna hata shilingi mfukoni, wafikiria asubuhi takatunda hospitali, hiyo daladala naipatia wapi? Tupo Basi wewe walala, tupo, wafumba macho, wala hauji usingizi. Lakini wewe mwenzako hata ile kulala vipi? Kile kitanda cha mwakia moto, yeye atembea akirudi huku akirudi huku. Wewe kama haikuumi vile, lakini inakuuma. Litakuna minal mu'minina, ili awe uvumilivu wake si wa kike ni wa kiume. Basi aliponyonyesha watu wanafurahi, na wote, na yeye mwenyewe kafurahi, si mwanawe kule alijua do andaliwa na samaki huyu, kishampata. Anaambiwa mama, utaishi hapa ili umlee huyu mtoto kwenye uangalizi wetu hapa. Asia anamwambia sipendi kuwa mbali na huyu mtoto, nataka ubakie hapa. Na mama Musa anamwambia waheshimiwa, naomba radhi, nyumbani na watoto mie, siwezi kuhama nyumba nikaacha nyumba yangu haina mtu, kuna watoto wengine, naomba tu mniruhusu, kama wataka kazi nikaifanye, nikaifanyie nyumbani. Kabidi hawana jinsi, achukue arudi naye wapi? Kwake. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule atakayefanya jambo kwa ikhlasi kabisa na kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo lile lazima litampa faida na ataishi kupitia jambo. Na akasema yoyote anayefanya jambo kwa ikhlasi basi atakuwa mfano wa Mama Musa. Mama Musa alimzaa Musa kwa ikhlasi kabisa, akamtia kwenye sanduku akiwa na imani kwamba Allah atafanyaje, atanirudishia. Ndio ilhamu iko hivyo. Kweli alirudishiwa, na ikawa Musa kapata kazi kwa sababu ya Musa. Si anapata mshahara tena mnene tu, anyonyesha mwanawe, alea mwanawe, alipwa. Naona dharau ya Allah hiyo kwa majabari. We umechinja uliochinja, sasa unatoa mshahara, unamlipa mtu tena mshahara mnene tu mzuri kweli kweli, eti akulelee mwanao, kumbe wala si mwanao, ni mwanawe. Allah mkubwa. Lakini imani ile hofu hofu uondoe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kianza kuweka ile atiati ile kidogo shida, toa hofu. Shajua hili la Allah, fanya tu wewe, ila ufanye kwa utaratibu, sio ujifanyie kwa utaratibu wako wewe. Pia itakuwa shida nyingine. Farajanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mama yako wewe. Lengo ni nini? Kaitakarra ainuha, ili liburudike jicho lake kwa kumuona mwana yuko naye. Wala tahzan, wala asihuzunike. Lakini jengine Musa, wakatalta nafsa, we si uliua mtu wewe, uliua mtu wewe, halafu ukakimbia. Unafikiri leo ukimbizi wako ulikusaidia? Haukusaidia, kwa sababu baada ya kuua, amri ilipokushatekelezwa kwenye bunge kwamba ujamaa atafutwe au wawe, barabara zote zilijazwa askari. Jamani, Firauni alikuwa na askari wengi. Kwa hiyo hakuwa na pahala pa kupenya, alikuwa hawezi kutoka, hatoki hata siku moja. Na dalili kwamba hatoki, hao askari wenyewe si walikuja wakamkuta, ila tu waliomkuta wakamwambia bwana mkubwa, pita kwa hapa Innal mala yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj Toka, kimbia. Hii yote unafikiri ulikimbia kwa sababu wewe ndio mkimbizi sana Musa? Fanajainaka, tulikuokoa sisi. Kwa hiyo tukikutuma pato ukipeleka usiogope. Masimango haya Anaonyesha jinsi alivyohifadhiwa, alivyolindwa na Allah katika nafasi ngumu sana. Alafu nakwambia nenda kwa Firauna, huyo unayemuogopa, mimi ndo nimeshakukinga naye mambo mengi sana. Waogopa nini sasa? Fanajainaka, tukakuokoa na huo mtihani, minal ghammi, kutokana na huzuni hizo. Lakini pia wafatannaka, tulikupa mitihani futuna, mitihani mengi Musa, na yote tulikuhifadhi ukashinda mitihani tuliokupa. Musa kapewa fatannaka futuna, huo wa kumpiga mtu akafa ni futuna. Tupo eh? Ule mtihani wa kukimbia kule, akenda pale kwenye alipofika kwenye wale wateka maji wenye kunyesheza mbuzi wao wanyama wao maji pale, pia ni katika futuna. Shekhe, tena futuna kubwa kweli kweli. Anakuta dada wawili pembeni, anakwenda kuwanyeshezea. Vipi nyie? Ah, manake sie na hivi na hivi, anachukua anakwenda kuwanyeshezea. Alafu baada ya hapo anamkuta mmoja anakuja, wako peke yao porini. Vipi shehe? Wafatannaka futuna fajahidahum ala istihya. Anakuja, inna abi yad'uka liyajziaka ajza ma sakaitalana. Hebu fikiria shekhe, we mwanamme untimia, na kipindi hicho hana mke, tupo huko mabondeni huko, mmoja tu anakujia mdada akwambia baba akuita. Wafatannaka futuna, na yote kapasi Musa. Na mwanamke mwenyewe alipofika kwa baba yake anamuombea ajira. Jamani, ndio ile ile kwamba lolote ukilifanya kwa ikhlas, kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakupa maisha mema kupitia hilo. Tendo lake Musa la kuwanyeshezea wale maji kwa ikhlasi kabisa, hakunyesheza kwa sababu nini tunahitaji vijana wanawake wanahitaji, nasema ndimu zile, au sio? Kwa sababu kwamba ndimu zile bwana sijui nini. Hakwenda kwa sababu hiyo. Yeye kaenda kwa sababu kaona wanapata shida, wale ni wanawake sana, wamekaa pale wana kazi kuvutwa vutwa tu na wale mbuzi wanawavuta, wataka wakanywa maji, wanazuia shida kwa ikhlasi kabisa kafanya. Ikawa ni sababu ya kupata maisha. Anamwambia twende. Alipofika kule, yeye mwenyewe yule mwanamke anamwambia baba, istaajirhu, muajiri huyu, amuombea kazi. Kumbe baba yeye kesha lenga kubwa zaidi kuliko hilo. Amwambia kwa sababu khaira man istaajarta, mzuri wa kumwajiri alqawiyul amin, si ndio? Awe mwenye nguvu, aweze kufanya kazi, hana nguvu kazi aifanyaje sasa? Huyu nguvu anazo, amini, mwaminifu, akiwa si mwaminifu atakuibia tu, taongeza sifuri basi kazi kwisha. Amuuliza, wewe unasema mbora wa kumwajiri mwenye nguvu, wewe umemuonaje? Asema ana nguvu jamaa, mimi nimemuona. Yale maji alipokuwa akiteka ndoo lile, ndoo lile na ukubwa wake, yeye alitia zima lile, alitia chini chingi na zama, anavuta kama avuta kidebe kidogo. Wakati watu wavuta kwa shida, kwa kupumzika kwanza. Sio kuteka maji kwenye kisima kama hicho. Yeye anavuta kama vile avuta kidebe kidogo tu. Haya, muaminifu asema muaminifu, mimi tumetoka tulikotoka. Kwanza tulipokuwa nakuja huko anambia, dada tunakwenda, kaa nyuma. Mimi nakaa mbele. Alafu utakunirushia kijiwe, pinda kulia huko, ukiona kuna upindaji unarushia kushoto, kulia. Alafu hajaniambia neno hata baada ya salamu na ile neno langu kumwambia baba akuita, hajaongeza neno jingine. Wewe waweza? Waweza wewe hapo ulipo, mtu wa sunna wewe, salaf. Utoke na mdada huko, yani baada ya salamu alaykum alaykum salam, baba akuita, mwatoka kama bubu vile mpaka mwafika kama mpigwa zipu. Yani paka ukamfunge na dagaa.
Wafatannaka futuna, si wa kutoka Musa, mote humu tumekuhifadhi, si kwamba kwa ubabe wako. Kwa hiyo sisi tumekuhifadhi zamani na tuwaendelea, wewe tukikutuma nenda, lakini tumekukubalia maombi yako. Falabitha sinina fi ahli Madian, ulikaa miaka tele kule katika watu wa Madian, miaka 10 ulikaa kule, 20 inasemekana. Yale ya kazi alifanya 8 na akaongeza 10, lakini alikaa miaka 20. Ulikaa kule ahli Madiana, falabitha sinina fi ahli Madian, ukakaa kule miaka tele katika watu wa Madian. Tena alipokimbia wala hakwenda, hakuwa na mwelekeo wa kukimbia, kwamba labda ajua mimi nakimbia naenda Dar es Salaam mfano. Tupo unajua Dar es Salaam nikapande boti wapi, nikapande jahazi wapi. Yeye alitoka tu anaelekea, hajui wapi anakwenda. Lakini Allah akamfikisha pakufika. Anafika kule, anaeleza habari zake, anaambiwa, yeye mwenyewe bado aogopa. Anaambiwa ala takhafu, usiogope, hapa uko mamlaka nyingine. Huyo Firauna hapa, hii ni nchi nyingine, kuna utawala mwingine. Hawezi kuja akamchukua mtu hapa hata siku moja, sababu hapo umeingia kwenye utawala mwingine. Najauta min alqaumi, akija hapa tutakulinda tu baba, maana sasa atakuwa amekuja kuchokoza serikali nyingine, utawala mwingine huu. Hapa ondoa hofu kabisa. Ulikaa kule miaka tele Musa, wewe kakupeleka nani kule? Thumma jiita, kisha umekuja tena Misri, ala qadari ya Musa. Yote haya umekuja kwa qadari yangu, hujaja wewe kama wewe, umekuja ala qadari ya Musa, umekuja kwa kudura yangu mimi Musa ndio umekuja. Yote haya umependa ulipopita, umepita huko ulikopita, yote haya ni kwa kadari yangu, si kwa ujanja wako wewe. Ndio ukajiona kwamba mjanja sana, kwamba wewe unapenda ni mkimbizi mzuri sana. Hakuna. Idh kharajat ukhtuka, pale alipotoka dada yako, tasiru, akawa anakwenda, kullama sara tabutu, kila lilipokuwa likipita sanduku apita nalo, tutabiuhu, analifuata. Fakalat liman akhadhuhu, akasema kuambia wale walioliokota, hal urshidukum, je ni kuelekezeni, ila man yakhfadhuhu, kwa yule ambaye atamuhifadhi huyo, wayurdhiuhu, na kumnyonyesha na kumlea, wayurabbihi, na kumlea. Famananna alaika, tukakuneemesha wewe Musa, biirjaika, kwa kukurejesha, ila ummika, kwa mama yako, lengo litasurra birujuika, ili lifurahi kwa kule kurejea kwako ilaiha, kwa kurejea kwako ilaiha, kwake yeye, wala tahzan, asihuzunike, min ajilika, kwa sababu yako. Lakini wakatalta alqibti, ulimuua Nkibti wewe mtu wa Misri, alladhi wakastahu, ambaye ulimtwanga ngumi. Famananna alaika, tukakupa neema, biinjaika, kwa kukulinda na kukuokoa, min aluquba, kutokana na adabu na mateso ya kuua. Wa khalasnaka marratan ba'da marra, tulikulinda mara baada ya mara, min kulli imtihanin, na kila mtihani ambao taaradhta lahu, uliingia nao, tulikulinda nao. Fakharajta, ukatoka, wa makathta awaman, ukakaa miaka tele, fi ahli Madian, kwa watu wa Madian. Thumma ataita fi wakti, kisha umekuja katika wakati alladhi, ambao qudira laka, umekadiriwa kwako uje, antatia, uje fi ndani yake. Lengo nini? Umeletwa muda huu litaklimuka ya Musa, ili ipate kuzungumza naye Musa. Huu muda nimekuta maksudi mimi useme na wewe. Idh kharajat ukhtuka, pale alipotoka ndugu yako au dada yako, tasiru, akawa anatembea, kullama sara tabutu, kila sanduku lilipokuwa likienda naye anakwenda nalo, tutabiuhu, analifuatilia. Fakalat liman akhadhuhu, akasema kuambia wale walioliokota sanduku, hal urshidukum, jamani, je sikuelekezeni, ila man yahfadhuhu, kwa yule ambaye atamuhifadhi mwenenu, wayardhiuhu, na kumnyonyesha, wayurabbihi, na kumlea. Famananna alaika, tukakuneemesha Musa, biirjaika, kwa kule kukurejesha wewe, ila ummika, kwa mama yako, Litasurra birujuika, ili lifurahi kwa kule kurudi kwako, au litasurra, ili afurahi mama yako, birujuika ilaiha, kwa kule kurejeshwa kwako wewe kwake. Wala tahzan, na asihuzunike, min ajlika, kwa sababu ya wewe. Wakatalta alqibti, uliua mkibti wewe, alladhi wakaztahu, ambaye ulimpiga ngumi. Famananna alaika, tukakuneemesha, biinjaika, kukuokoa, min aluquba, kutokana na adhabu au adabu ya kuua. Wa khalasnaka marratan baada marra, tukakulinda mara baada ya mara nyingi tu, min kulli imtihanin, kila mtihani ambao ulikuja kwako, taarradhat lahu, ambao wewe uliingia kwenye mtihani huo, basi tulikutoa nao. Fakharajta wa makathta, ukatoka ukenda ukaishi awaman, miaka mengi. Awaman ni jamu ya amu, eh? Fi ahli Madian, ukenda ukaishi miaka tele kwa watu wa Madian. Thumma ataita fil waqti alladhi, kisha umekuja kwenye wakati ambao kudira laka, umekadiriwa kwako, antatiya fihi, uje kwenye muda huu, litaklimika ya Musa, kwa ajili ya Allah kusema na wewe ya Musa. Bas baada ya masimango, basi idhhab, kama haya, nenda anta, nenda huyo wewe, wa akhuka, na huyo ndugu yako, biayati, nendeni na miujiza yangu hii na dalili zangu nilizokupa. Wala tania fi dhikri, msijechoka kunitaja. Nimeruka eh? Okay. Wastana'tuka li nafsi, na nimekuchagua kwa nafsi yangu mwenyewe. Wastana'tuka li nafsi, nimekuchagua wewe kwa ajili ya nafsi yangu, uwe ni mtume wangu unitumikie. Yani wakhtartuka, nimekuteua wewe, litakuna rasula, ili uwe ni mjumbe anni, anayetoka na mimi. Tuballighu nnasa, uwafikishie watu, ma auhaitu bihi ilaika, kile nilichokufungulia wewe wahi. Wakhtartuka, nimekuteua, nimekuchagua, litakuna rasula, ili uwe ni mtume, uwe ni mjumbe, anni, kwa lugha nyingine sema uwe balozi, anni, kutoka kwangu. Tuballighu nnasa, uwafikishie watu, ma auhaitu bihi ilaik, kile nilichokufungulia wahi wewe, uwafikie. Wewe ni mtume wangu, nimekuchagua. Idhhab anta, sasa nenda wewe, wa akhuka, na huyo ndugu yako, biayati, nendeni na miujiza yangu na aya zangu, dalili zangu zokupeni. Wala tania fi dhikri, musijechoka kunidhukuru mimi. Kule tumekuja kainusabihaka, kwamba ukifanya hiyo kazi jamani, adhkari muhimu sana. Na hapa Allah anawasisitiza nendeni, lakini musichoke, usije ukachoka kuja kunidhukuru mimi. Wala tania fi dhikri, msichoke kunidhukuru mimi. Hilo jambo bwana, ukichoka wewe mwanadawa yoyote, na hata ukisema mimi si mwanadawa, wewe Muislamu, si Muislamu wewe, basi jambo la kumdhukuru Allah, kuleta adhkari, kuleta tasbihi ni jambo muhimu, tena muhimu tena sana, kwa wingi, sio sana, kwa wingi, sio sana, kwa wingi, maana sana si ile kwa kelele, au sio? Ndio sana, kwa wingi, sio sana. Umdhukuru Allah dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila, asubuhi na jioni, kwa maana kila wakati, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wewe lete adhkari tu, ndio usalama wako wewe. Usalama wako ni kuleta adhkari, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, umtaje Mungu kila wakati, kwa sababu wewe kwa kazi ufanyayo, basi kuna kamera nyingi zinakumulika vibaya kama haujui. Kuna kamera nyingi za ibilisi za kumulika vibaya, wanga wa kumulika wewe, maana unawapiga vita, tupo eh? Wazinifu wanakumulika wewe, wawakataza zinaa. Wacheza mipira wakumulika wewe, maana wawakataza na mipira yao. Tuko pamoja eh? Yaani watu tofauti wewe watakuwa wanakuangalia vibaya. Sasa haya macho haya mtu hata asikufanyie, haya macho haya yana mambo yake nayo. Mtume anasema hakika jicho, al-ainu haqqu, jicho ni kweli.
Tu, yani kijicho ni kweli. Kijicho bwana kinaweza sema kama kuna kitu kinaweza kutangulia qadar basi kijicho. Asema jicho linaweza kumpeleka binadamu kaburini na ngamia akapelekwa chunguni, watu wakapika supu. Anaweza akatizama akadondoka, tena umwache, si unamchinja ukala supu. Na mtu wapi? Anatizama jicho tu tayari nyunyurika kitumbo kama mdudu choko siku mbili tatu. Jamani fulani shapona leo, naomba tumpeleke. Mnampeleka. Kwa unahitaji adhkari kwa wingi sana. Wala tani ya fi dhikri, usichoke kwenye dhikri. Idhhab anta ya Musa, nenda wewe Musa, wa akhuka, na ndugu yako Haruna, biayatina, nendeni na hizo dalili zetu, dala, zinazofahamisha ala qudratillah, juu ya uweza wa Allah, wa wahdaniyatihi, na zinazoonyesha upweke wake. Wala tadhufa, msidhoofike, ani da'wati ilayya, kuniomba mimi, wa an dhikri, na kunidhukuru. Niombeni kila wakati na kunidhukuru, msijidhoofika kwenye hilo. Basi naam, ule woga wote ule aliokuwa nao, basi alipofika mwenyewe aliona kumbe kweli eti. Maana alijua akifika pale hatoweza hata kusema, atavamiwa, na kwa mazingira alionyesha hivyo. Hivi shekhe, we umeua mtu, si maskhara bo? Kwenye nchi uwe mtu, halafu tena nchi yote yajua fulani muuaji, ati umekimbia. Sawa, ulipokimbia halafu uje urudi, hiyo kesi imekufa. Halafu sio urudi tu, urudi yenyewe unakwenda kule kule kwa yule kiongozi mkuu ambaye alikuwa akikutafuta. We ukifika hata salamu kwanza utamaliza kutoa. Kwani kwanza waonana naye? Huwe cha kuonana naye, ukifika hapo chini si kuna walinzi? Si ndo yule? Wakikuona si ndo yule? Lakini kafika na kufika akafikisha ujumbe aliofikisha. Tuko pamoja na Allah kampa vitisho vikubwa kweli. Maana alipofika anamwambia bwana, sisi tumekuja, inna rasulu rabbiki. Ashangaa, we muuaji leo kumkuwa mjumbe wa Mungu? Sie bwana, mijumbe wa Mola wako tumetumwa na tumekuja na dalili hapa. Haya, dalili toa. Hiyo dalili ilipotolewa, yeye mwenyewe alipata kwanza, atamkamata vipi? Si unamjua yule jamaa vishindo vyake yule jamaa. Si tulimsoma huko nyuma eh? Falka asaba. Fa hayatun, vurugu lake lile lile. Yani vurugu kasi mbio huku huku na kinywa kafungua kaenda mpaka Firauna. Musa Firauna mwenye kaenda kumkumba Musa, hebu mzuie kwanza, mzuie. Sasa shekhe huyo unapewa mimi na wewe vipi? Si mtu akikuletea unakwenda tunakuletea shida, unaambia wewe sukumia tu. Namsukumia tu basi. Kwa ile hofu ikawa ni ya bure tu. Idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri. Idhhaba ila fir'aun. Ndio. Idhhab anta. Ndio. Idhhab anta ya Musa, nenda wewe Musa wa akhuka na ndugu yako Haruna, biayatina, nenda na aya zetu, yani na dalili zetu, miujiza yetu, dala, yenye kuonyesha dalili au yenye kufahamisha, ala qudratillahi, juu ya uweza wa Allah, wa wahdaniyatihi, na upweke wake. Wala tadhafa, lakini msijedhoofika, ani da'wati, kutokana na kuomba dua, kuniomba mimi, ilayya, kuniomba mimi, wa an dhikri, na vile vile kunitaja. Hii da'wati sio kuomba jamani, samahanini. Wala tadhafa ani da'wati, msidhoofike na huko kulingania kuwaita watu ilayya, da'wa hii kuwaita watu kwangu, hii kazi yani msije kuchoka nayo, maana yachosha ile kazi. Msijechoka ani da'wati ilayya, kutokana na kufanya dawa kuwaita watu kwangu, msichoke. Lakini pia wa andhikri, na msichoke kunidhukuru mimi. Akasema idhhaba, nendeni ila Firauna, kwa Firauna, innahu tagha. Firauna ashapitiliza mpaka.
Idhhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauna, innahu tagha, maana Firauna ameshachupa mpaka. Idhhaba ila Firauna fa innahu tajawaza alhaddi, Firauna ashapindukia mpaka, fil kufri, ya kukufuru, wa tamarrud ala Allah, na kufanya jeuri na kiburi kwa Allah. Idhhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauna, fa innahu tajawaza alhaddi, yeye kwa sababu ashapindikiza mpaka, fil kufri, wa kukufuru, wa tamarrud ala Allah, na kufanya jeuri na kiburi kwa Allah. Mwendeni ujamaa. Lakini fakula, mwambieni lahu, yeye, qaulan layyina, maneno laini. Jamani, dawa ina taratibu, yategemea nani unamlingania. Ehe, si kwamba wote watu wanalinganiwa sampuli moja. Ukija kunilingania mimi, kuna utaratibu wa kuja kunilingania mimi, tupo. Na ukenda kuwafanyia dawa waheshimiwa, kuna utaratibu wa dawa hiyo. Tuko pamoja? Katika utaratibu wa kuwalingania watu wenye vyeo vyao, wenye nafasi, lazima uende kwa kaula layina. Usije kwenda pale bwana, kafiri mkubwa, motoni mkubwa wewe, we mbida wewe, wewe utakuwa mbida wewe, utaingia motoni kwanza kabla yeye. Atakutia motoni kabla yeye hajaingia. Kwa hiyo Allah pamoja na jeuri ya Firauna bado anamwambia Musa na Haruna, waqula lahu qawlan layyina, waambieni maneno laini, msende na maneno makali kweli kweli. Kwa nini maneno yakiwa laini? Kwa sababu yule ni mtu mwenye uwezo, ana nguvu. Kwa ukijionyesha ubabe, yeye atapanda kiburi ya kuonyesha kwamba mimi naweza, hutofika. Na lengo sio lile wanalolifikiria watu. Maana kuna watu wana dawa, wengine wanakosa kujua lengo la dawa ni nini. Wengine wajua lengo la dawa nkufa, kwamba mimi nende pale nkafe nishakufa shahidi, au sio? Sio lengo. Lengo si kufa, lengo ni kuishi na ujumbe ufike. Ile kufa tena wanasema Waswahili ajali kazini, kwamba tena ilikuwa ndo hakulikuwa na budi, imekutokea hakuna jinsi, ndio umekufa. Lakini lengo si kufa bwana. Lengo uishi ili harakati ifanyeje? Iende. Haya, tukifa sote, hiyo dini itakwenda mbele. Wewe umekwenda kibabebaye kufika, umekufa. Na mwingine kafa, si ndio? Nani atakwenda ya kazi itafanyika vipi? Lazima kuna utaratibu, ujue huyo unayemlingania ni nani, umpe nafasi yake ile ambayo anayo, umpe heshima yake. Ukifanya hivyo, la'allahu an yatadhakkara, si ndio? Huenda akakumbuka. La'allahu yatadhakkar, anaweza akakumbuka, au yakhsha, au akaogopa. Ukimwambia kwa maneno mazuri, basi atakumbuka na ataogopa. Anaweza kukumbuka na akaogopa kama ni wakukumbuka. Wengine wasiokumbuka ndo kama huyu jamani, kuambiwa hata hakukumbuka wala hakuogopa kitu, lakini wewe umepita utaratibu, hilo ndio msingi. Faqula lahu, mwambieni yeye kaulan layina, maneno laini, la'allahu yatadhakkaru, ili akumbuke, au yakhsha, au ataogopa, atapata kuogopa. Fakula lahu qawlan latifan, mwambieni maneno mepesi, la unfa fi, yasiyo na ukali ndani yake. Rajaa, unafanya hivyo kwa kutaraji an yatadhakkara, kwamba atakumbuka, wa yakhafu Allaha, na atamuogopa Allah, fayatuba, atatubia. Fakula lahu qawlan latifa, mwambieni maneno ya upole, la unfa fi, yasiyo na ukali ndani yake. Kwa lengo gani? Rajaa an yatadhakkara, kwa kutaraji kwamba atakumbuka, wa yakhafu Allaha, na atamuhofu Allah, fayatuba, akishahofu ataomba samahani huyo kwa Mola wake. Qala, wakasema jamaa, rabbana, Mola wetu we, pamoja na yote shatusimanga, lakini innana nakhafu, bado si tuogopa. Innana nakhafu, hakika sisi twahofu, twaogopa, an yafruta alaina, atakuja kutuchupia mpaka yule, akituona tu kama ta huyo, twaogopa hayo. An yafruta alaina au an yatagha, au kutudhulumu, atatudhulumu moja kwa moja, twaogopa hilo. Qala, wakasema rabbana, mola wetu, innana nakhafu, hakika sisi twahofia, an yafruta alaina, kuja kutufurutia ada, kuja kutuchupia mpaka, au an yatgha, au kutufanyia dhulma moja kwa moja. Fika pale, kamata, uwa huyo, hata huo ujumbe hatujafikisha. Qala Musa wa Harun, akasema Musa na Harun alayhi salam, innana nakhafu, sisi twaogopa, an yuajjila biluquba, yani kutuharakishia adabu, kutuharakishia adhabu, kabla itimami da'watihi, kabla hatujakamilisha ule dawa yetu kwake. Kaja akasema kamata huyo, fanya hivi. Au an yatajawaza alhadda, au twaogopa kupindukia mpaka, fi dhulumina, ya kutudhulumu sisi, bilqatli, aidha kwa kutuua, au ghairu, au jinginelo lolote atatufanyia huyu. Qala Musa wa Haruna, wakasema Musa na Haruna alayhi salam, innana, hakika sisi, nakhafu, twaogopa, an yuajjila biluquba, kuja kutuona tu akakimbilia kutuadhibu, kabla itimami da'watihi, kabla hatujatimia sisi, hatujatimiza ule kumlingania yeye. Au an yatajawaza alhadda, au tunaogopa kupindukia mpaka, fi dhulumina, ya kutudhulumu sisi, bilqatli au ghairi, kwa kutuua au kutufanyia dhuluma nyingine yote atatufanyia, twaogopa hilo. Qala, Allah akasema, la takhafa, msiogope, msiogope. La takhafa, msiogope. Innani, hakika mimi, maakuma, niko nanyi kiulinzi. Asma'u, nasikiliza kila mnalozungumza, wa ara, naona pia. Kwa hiyo msiogope, mimi niko na nyinyi, natizama kila jambo. La takhafa, msihofu, innani maakuma, hakika mimi niko pamoja nanyi. Asma'u, nasikiliza, wa ara, na naangalia mtakachofanyiwa. Mujue hilo jambo kwamba mimi nipo na nyinyi, kwa hiyo msiogope kabisa. Qala Allahu lahuma, Allah akawaambia wawili hawa, la takhafa, msiogope, innani, hakika mimi, maakuma, niko na nyinyi, binasri, kwa msaada wa taayidi na kukusapotini, kuwapa nguvu yani. Asma wa ara, nasikia naona, ma yahaduthu, yale yote yatokeayo, bainakuma, kati yenu nyinyi, wa bainahu, na kati yake. Qala Allahu lahuma, Allah akawaambia wale, la takhafa, msihofu, innani maakuma, hakika mimi niko na nyinyi, binasri, kimsaada au kwa kukunusuruni, wa taayidi, na kwa kukupeni nguvu. Asma wa ara, nasikia naona, ma yahduthu bainakuma, yale yatakayotokea baina yenu, wa bainahu, na baina yake. Vipi? Nadhani tusome. Muda tayari wa kuswali. Hatujaadhini tena. Mimi nasema muda wa adhana.
Sawa.
Haya, inshallah tuwekeni hapo basi.